Napenda kutoa taarifa kwamba tumepokea barua yenye kupo namba CMM/C/C 110/1/19 ya tarehe 28 Julai 2025 kutoka Chama Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi ikimtambulisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi kigezo kwa mujibu wa kifungu cha 34 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani pamoja na kanuni namba 20 ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani za mwaka 2025. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe ufanye kazi mbili kama ifuatavyo. Mosi, utoe maelezo mafupi kwa wanachama waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na pili, wakabidhi fomu za uteuzi wa wanachama wawili wa Chama cha Mapinduzi waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba ukaribishe.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Uchaguzi, wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia afya njema na kibali cha kuweza kukutana leo tarehe 9 Agosti 2025 ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa Njedengwa, Dodoma. Pili, nachukua nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye umependekezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye umependekezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 34(1) cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni ya 20 ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais wa Bunge na madiwani ya mwaka 2025, leo tarehe 9 Agosti 2025 nitawapatia nyaraka zifuatazo. Mosi, nakala 40 za fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, yaani fomu namba 8A. Pili, nakala 8 za tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025, yaani fomu namba 10. Tatu, nakala 2 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nne, nakala 2 za Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Tano, nakala 2 za Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Sita, nakala 2 za kanuni za uchaguzi wa rais wa Bunge na madiwani ya mwaka 2025. Saba, nakala 2 za kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024. Nane, nakala 2 za kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa Bunge na madiwani za mwaka 2025 na kenda, Nakala mbili za vitabu vya maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Aidha, pamoja na nyaraka hizo mtapatiwa barua yenye kuonesha namba ya akaunti kwa ajili ya malipo ya fedha za dhamana. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgombea kiti cha makamu wa rais umependekezwa na kuja kugombea kiti cha makamu wa rais, naomba sasa mnyanyuke hapo, sogee pale mwenyekiti atafika kuweza kuwakabidhi fomu.
Huziba ameniziba.
Naomba Mheshimiwa mbunge hapo.
Nashuka au Malemba?
Naomba niwakabidhi mgombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Tanzania rejista ya kuonyesha kwamba tumewakabidhi fomu hizo kusainia kwa kuandika majina yao, chama cha siasa na saini zao. Mwenyekiti, naomba sasa nikupatie rejista hiyo.
Unatingisha.
Haya, hapo kama ambavyo nashuhudia mtazamaji wetu wa Costa TV wakimwaga wino ama wakisain ile fomu ya kuwania nafasi ya urais ama kugombea urais, akianza Daktari Samia Suluhu Hassan, wakizungumza mawili matatu hapo kama bashasha hivi bwana. Ndivyo hivyo mambo yametimia, na leo tumekusanyika hapa kwa jambo jema hili kama vile ambavyo natazama hapo habari picha, alafu Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi naye Daktari Emmanuel Nchimbi mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na akisubiria ili anapohitimisha Daktari Samia Suluhu Hassan naye pia kwa upande wake aweze kumwaga wino wa mgombea mwenza wa urais ama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo punde Mheshimiwa Samia amemaliza sasa, na nafasi hiyo sasa amempatia hapo kusaini Daktari Emmanuel Nchimbi. Kumbuka uchaguzi huu unataraji kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, uchaguzi wa urais, ubunge na madiwani. Nasi kama Costa TV tutakuwa live kukuletea moja kwa moja yote ambayo yatakuwa yakijitokeza. Lakini kwa pembeni hapo namuona waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda ama Mheshimiwa Pinda akitazama kile ambacho kinaendelea hapo na viongozi mbalimbali, lakini pia Wale viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini bila kusahau Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakionekana pale mbele. Asante sana, endelea kusalia nasi. Mambo haya ambayo utaendelea kuyapata kupitia hapa Costa TV. Nami ni Generator au mtu mpole zaidi duniani, Constantino Pius.
Fomu kwa wagombea waliopendekezwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Tanzania. Ili kukamilisha zoezi hilo, naomba uage wenu wako na pengine kwa maelekezo waweze kuwasindikiza mpaka hapo nje. Mwenyekiti, karibu sana.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Huo ndio mwisho wa hafla yetu hii ya iliyopangwa kufanyika siku ya leo. Sasa nawaruhusu muondoke.
Na mtazamaji wetu wa Costa TV, na hivyo ndivyo ambavyo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa na makamu mgombea mwenza wa rais ambaye ni Mheshimiwa Daktari Emmanuel Nchimbi walipojitokeza punde tu hapa Dodoma kuweza kuchukua fomu ya kuwania hiyo nafasi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Sisi kama Costa TV tumekuletea kitu ambacho kimejitokeza hapo na namna ambavyo wewe mwenyewe umeshuhudia kile ambacho kimefanyika kwa zoezi zima la uchukuaji fomu katika kuwania nafasi ya urais. Asante sana, ndivyo ambavyo tunafika tamati katika matangazo haya. Usiache kabisa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea. Kumbuka uchaguzi huu unafanyika mwezi Oktoba, uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo kazi ni kwako wewe ambaye utakuwa ukiamua nani uweze kumpigia kura. Sisi yetu ni haya tu ambayo tumekuletea, kile ambacho umekishuhudia hapo kwa namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan na maraibasi akiwania nafasi hiyo ya urais, kwa kile ambacho kinaonekana hapo katika picha, jinsi ambavyo mapokezi yake yamekuwa na watu wakijitokeza. Kwa hivyo kama ambavyo